Uchaguzi mkuu ujao, vijana wametakiwa kukumbatia matumizi ya uwajibikaji ya akili nembo, yaani AI, ili kudhibiti kusambaa kwa taarifa potofu. Akizungumza katika chuo kikuu cha Mount Kenya, mkuu wa ubunifu Donatus Njoroge ameonya kuwa matumizi mabaya ya AI yanaweza kufanya iwe vigumu kwa wananchi kutofautisha kati ya ukweli na uongo wakati wa kipindi cha uchaguzi. Amebainisha kuwa baadhi ya watu tayari wanatumia AI kusambaza uvumi. Wanafunzi wamehimizwa kutumia AI kwa malengo chanya kama vile utafiti, ubunifu na ajira. Wito huu ulitolewa baada ya wanafunzi wa chuo kikuu cha MKU kushinda tuzo za ubunifu wa kimataifa nchini China na Marekani, jambo lililoonyesha kipaji cha vijana. Wanafunzi wamesisitiza umuhimu wa kutumia AI kwa uwajibikaji, wakihimiza serikali kushirikiana na vyuo vikuu na kuwekeza zaidi katika ubunifu unaoongozwa na vijana ili kukuza matumizi yake katika masomo, utafiti na ujasiriamali.
I joined the Huawei competition to better my skills and also better myself. Yeah, and in that process, it ended up becoming a dream which I never thought would come true in the near future, but here it is.
I'd encourage the governments to partner with institutions like Mount Kenya, which have innovations hub. This helps them to be aware of what the young people, what is the next wave of innovation coming from this institution.
In the changing times, especially as we approach the elections in Kenya, AI can be very dangerous in terms of spreading rumors, propaganda. But used well, it can be used for the benefit to kill jobs, to kill employment, and to be able to improve our ratings globally as a country.
Na wakulima.